Si, asanteni sana ndugu zetu nyinyi wote ambao mmeendelea kutusupport na kutuunga mkono ndani ya IBM Channel, ndani ya Ukuu wa Mwafrika, wa baba wa kivita na historia ya dunia. Tunasema asanteni sana. Lakini bado dunia hili waisema Waswahili ya kwamba dunia ni tambara bovu. Lakini pia ndugu yetu Mwamposa kwamba inuka uangaze. Hewani niko na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Tupo na mimi hapa mzee wa mupekeche mupekeche, mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto, na dawa ya moto ni moto. Nimesema Mwamposa anasema kwamba inuka uangaze. Tupo na sisi hapa kwa ajili ya kuangazia wewe, kukupa yale machache usiyofahamu ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Mwalimu wa neno la Mungu,
Naam, naam.
ndugu yangu upo?
Mimi nipo, vipi huko?
Kwema, si kwema, lakini ni kwema, Mwakilembe. Ehe, ulikuwa unasemaje Mwakilembe? Sasa hivi ni usiku ndugu yangu.
Nilichokuwa nasema ni kuwa taarifa zimeenea huku kuwa Kongo kwanza inapata msaada wa kijeshi kwa ajili ya kudili na hawa M23 kutoka Urusi, na kuwa Urusi naye amekubali kuisaidia Kongo au Putin amekubali kumsaidia Tshisekedi kwa sababu anadai kuwa hapa, maana yeye si yuko hapo Afrika Magharibi, hapo kati ya hizo nchi tatu hizo, umoja huo wa Sahel ambao ni Mali, Burkina Faso na Niger. Sasa sijui hili likoje likoje, maana tunataka tupate uhakika, kwa sababu sasa taarifa zinakuwa ni nyingi na tunataka tuwe na uhakika.
Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, taarifa hizo na mimi nilizisikia kama ulivyozisikia wewe ya kwamba Felix Etienne Tshisekedi amesaini mkataba basi wa ulinzi na usalama na jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulitamani iwe hivyo pia, ili hata basi wale wengi na wazee wa kazi kazi sio mandazi, wazee wa mpekeche mpekeche waje basi hapo Kongo wafundishe vijana wa Paulo Kagame kwamba dunia hii haitaki watu fulani fulani kujiona wao ndo special kuliko watu wengine, kwa sababu lengo kubwa la Wagner ni kunyosha mstari, kuweka mambo sawa, kwa sababu wako watu Mwakilembe tabia yao ni kukandamiza watu wengine, wanafikiri yaani wao ndio furaha yao, na hiyo tunaita sadisti ama sadism kwa lugha ya nyumbani kwetu, kuna kwamba kinyaki ama kinyakyusa. Hata hivyo Mwakilembe, taarifa hizo zilikuja baadaye zikasambaa kwa kasi sana na mpaka zikafikia serikali kuu ya Kongo kwa Felix Etienne Tshisekedi, rais wetu huyu wa Kongo ambaye tunaona anafanya kila juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba M23 wanaondoka ndani ya Kongo. Na nikwambie Mwakilembe ya kwamba kama M23 hawataondoka mwaka huu, basi huenda M23 wasije kuondoka tena. Lakini mwisho wa siku ni kwamba yoyote basi ambaye anafadhili au mabwana kwa sababu zake binafsi ama kwa tamaa tu ama kwa kutokuridhika, basi nasema na sisi na alaaniwe kama alivyosema Mtume Paulo alivyowataka watu wote watakao kwenda kinyume na maagizo ambayo yeye alikuwa anayatoa, kwa maana ya kwamba aliyatoa kwa Mwenyezi Mungu, sio maoni yake binafsi, basi na alaaniwe mtu yote ambaye anasababisha maumivu ya Wakongomani ambao watangatanga. Mwakilembe, jiulize, Kongo ni nyumbani kwenu, Tanzania ni nyumbani kwenu, alafu unahama na viroba kichwani kila kukicha kama vile mwenda wazimu, wakati wewe sio mwenda wazimu, wakati yuko tu mtu fulani amekaa mahali fulani anasababisha yote hayo. Kifupi ni kwamba na alaaniwe. Ndio maana Mwakilembe tuliandika makala miaka 6 iliyopita, 7 iliyopita ya kwamba je, Rwanda iko salama? Tukauliza maswali kama hayo, tukijua wazi kabisa kwamba Rwanda haiko salama kama Kongo haiko salama. Mwakilembe, taarifa hizo nadhani zilifika pia katika meza ya mtoto wa Etienne Tshisekedi, mzungumza Felix, ambao Wakongo wengi pia wanamlaumu kwamba ni kibaraka, lakini sijajua kwa nini wanasema ni kibaraka, au wanamlaumu kwamba hauchukulii serious mgogoro wa Kongo, au wanamlaumu kwamba pengine angetakiwa atumie nguvu kubwa zaidi dhidi ya M23, au wanamlaumu kwamba basi anatumia mbinu ambayo sio, angetakiwa aongeze nguvu zaidi. Na sijajua ni kwa nini Felix alikuja baadaye Akakanusha kwamba yeye hajasaini mkataba wowote ule na jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin, isipokuwa ni kwamba Kongo kama Kongo inapambana kivyake. Hata hivyo tunafahamu ya kwamba miaka mitatu kama sio minne nyuma, kwa taarifa zilivuma ya kwamba Kongo imenunua baadhi ya silaha kutoka Urusi, na katika uwanja wa vita kuna baadhi ya silaha zimeonekana Kongo ametumia kutoka Urusi. Na siku moja kama mwezi mmoja nyuma, iliona wazi kabisa kuna ndege kubwa ya kivita ya Urusi ambayo inamilikiwa na jeshi la Kongo ilishambulia sana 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 wanajeshi wa M23, japo taarifa hizi hazikuthibitishwa. Mwisho wa siku Felix amekanusha Mwakilembe, amesema kwamba Wakongomani hawajasaini mkataba wote ule na hakuna makubaliano yote yale kati yake yeye na Urusi. Sijajua ni kwa kuhofia, sababu wafadhili wakubwa wa Kongo ni Mfaransa, ni Mbelgiji, ni Marekani, hao ndio wafadhili wakubwa wa Kongo. Pengine taarifa, pengine aliambiwa ama kupigiwa simu ama kuulizwa na wakubwa zake wakaza kwamba je, taarifa hizi na kweli ama sio za kweli. Pengine akaogopa, akaona aje akanushe hadharani mbele ya vyombo vya Umoja wa Kimataifa kwamba hapana, hatuna uhusiano wote ule wa kivita makijeshi na taifa la Urusi. Mwakilembe, unajua ukijenga uhusiano na Urusi unawekewa vikwazo na Umoja wa Kimataifa ambao uko chini ya Marekani. Na utakumbuka pia serikali ya kina Emmanuel Chiwenga na Constantino huyu kutoka upande ni Constantino nani anaitwa? Constantino Chiwenga na nani mwingine anaitwa nani huyu rais wa Zimbabwe Mwakilembe nani?
Mugabe.
No, sio Mugabe, Emmerson Mnangagwa. Emmerson Mnangagwa aka Mamba. Pia wamewekewa vikwazo na Marekani vingine. Tulitegemea labda pengine Zimbabwe baada ya kutumikia vikwazo kwa miaka 20, tulitegemea labda pengine sasa hivi wangefunguliwa kidogo, hata wapumue kidogo na wenyewe, lakini mwisho wa siku ni kwamba wameongezewa vikwazo vingine. Sababu kubwa ni uhusiano wa Zimbabwe na Urusi. Sababu kubwa ni uhusiano wa Zimbabwe na Urusi na uhusiano wa Zimbabwe na China. Hata hivyo mimi niliandika mwaka 2017 18, baada tu ya kuona, baada ya kumpindua mzee wetu Robert Matibili Constantino Mugabe, na wakaingia wakina Emmerson Mnangagwa na Constantino Chiwenga, nikawaambia wazi kabisa hawa ni wale wale, hawawezi kuleta mabadiliko. Niliandika mwenyewe na hiyo makala leo kwa mtu aliuliza kwenye grupu nikatuma, wakaisoma kwamba niliandika miaka mingi kupita kwamba Zimbabwe haiwezi kuwa salama, sababu kizazi hiki ambacho kinaendesha Zimbabwe waliwahi kuwekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya na Marekani. Mwakilembe, ndugu yangu, niseme wazi kabisa kwamba Kongo, Wakongomani, niliwaambia juzi kwamba Kongo wanatakiwa wapambane wao wenyewe pasipo kumtegemea mtu yoyote yule, wawaondoe M23 kwa mikono yao wao wenyewe. Lakini pia kikubwa ni kwamba maneno ya Kongo, Mwakilembe, wako mamluki, wako wasaliti, lakini pia wako Watusi. Adui mkubwa wa Kongo ni Mtusi. Cha ajabu ndani ya Kongo wameajiri Watusi, wategemea matusi. Mwalimu, nauliza wewe, adui yako mkubwa ni Mtusi. Watusi wamesumbua sana Kongo. Nkunda Batware Mihigo, mnamfahamu Wakongomani? Maana ninavyoongea wananielewa, wananisikia. Wanamfahamu Nkunda Batware Mihigo, wanamfahamu Martin Butenga, wanafahamu wengi tu, wakina nani mwingine ule, Jean Bosco Ntaganda, wanafahamu wengi tu Watusi ambao wamesumbua sana Kongo through the history, wanafahamu wengi sana. Cha ajabu ndani ya serikali ya Kongo wameajiri Watusi. Watusi ndio wanaosababisha Kongo isitawalike. Watusi ndio wanaosababisha mauaji mashariki mwa Kongo. M23 ni Watusi. Lakini nyie wa Kongo mmeajiri Watusi ndani ya jeshi lenu. Sawa? Sasa mnashindaje vita? Yaani inawezekanaje? Cha kwanza kabisa inatakiwa ifanyike operation ya kuwabaini wale wote ambao sio Wakongomani, ambao wako ndani ya jeshi la Kongo, ndani ya vitengo vya usalama wa Kongo, wafanye, wasiogope. Wasiogope. Piga msasa, fagia wote. Sababu Kongo, wewe jiulize Mwakilembe, jeshi la Kongo Jeshi la Kongo unashangaa eti kuna wanajeshi wa Kongo wanaongea Kitusi. Sasa unajiuliza, yani kumbuka, yani wanajeshi wa Kongo wanaongea Kitusi, mnaopambana nao ni Watusi. Unasikia hao jeshi la Kongo limewakimbia wa M23, kumbe wanaokimbia ni Watusi. Kwa hiyo Mwakilembe, kuna shida ndani ya Kongo, vibaraka, viraka, wasaliti, watu ambao sio Wakongomani wameshika nyadhifa kubwa ndani ya Kongo. Hawa wanasababisha Kongo isawalike. Felix Tshisekedi na viongozi wengine wasipofanya upekunyuzi, upekuzi, unyakui, kufagia, wafanye usafi ndani ya vitengo vya usalama wa Kongo kwanza. Mtu yeyote ambaye sio Mkongomani kwenye vitengo vya usalama waondoe, fagia wote kwanza, futa wote kwanza. Unaogopa nini? Wewe unapambana na Mtusi, unamtuma Mtusi kwenda kupambana na Mtusi. Mama mmoja simfahamu kwa jina alisema kwamba alimwita jamaa mmoja akamwambia we mbwa. Jamaa katika hey, akamwambia si nimekuita we mbwa na kutuma ukamwite mwenye mbwa, na umfuasi atakayekuja naye ni mbwa, afu kesi muipeleke kumkashtaki kwa mwenye mbwa. Mbwa kala mbwa, yani polisi aliyetumwa kwenda kukamata wabakaji, bahati mbaya akabakwa yeye. Unajiuliza Mwakilembe, wanaosumbua mashariki mwa Kongo ni Watusi. Unamtuma Mtusi aende akapambane na Watusi wenzake, unategemea nini? Unategemea nini? Afu nimeambiwa eti tunakuta eti yale maeneo ambayo kuna vurugu, sawa, kuna vurugu kubwa, eti Watusi wanatumwa, na Mtusi anavotumwa unashangaa eti gari moja ya polisi imejaa Watusi watupu, wananing'inia kwenye magari. Au Watusi wanatumwa kwenda kulinda usalama katika maeneo ambayo ukosefu wa usalama umesababishwa na Watusi. Hiyo issue inaendaje?
Ndio sasa.
Kesi ya mbwa unampelekea mwenye mbwa. Basi mwalimu hayupo hewani kwa bahati mbaya. Niwashukuru wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asanteni sana. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kutokako. Amani amani kama mbinguni. Asanteni sana.